Samahani, lakini unaitwa nani?
Oh, nataka kunifahamu? Kwa siku ya leo huwezi kunifahamu. Ila Mungu akisaidia tukakutana kwa mara nyingine, utanijua mimi naitwa nani. Maana mimi sio mwenyeji sana mazingira, mimi ni mgeni. Sawa.
Najua wewe ni mgeni ndio, lakini unaweza ukaniambia tu unaitwa nani?
Sawa. Usiwe na shaka. Kwa kunifahamu jina utanifahamu. Na ndio maana nimekupatia. Usiwe na shida dadangu, sawa. Ila kikubwa zaidi watu tumejuana basi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Usiwe na hofu. Hata siku nyingine nadhani tutakutana. Sawa.
Haya,
Poa. Basi mimi ngoja niende. Hebu jaribu kusema kama mguu wako uko sawa.
asante sana.
Waja. Vipi? Oya vipi?
Sawa, vipi?
Shwari.
Kwema.
Ah, wewe ni mgeni maeneo yetu.
Kwa nini mniuliza hivyo?
Ah, hii sura kwa ndugu yangu ushawahi kuiona hii sura hii?
Sijawahi kumuona huyu.
Sisi tunakuuliza kwa sababu kila anayeingia hapa lazima mjumbe wetu apate taarifa.
Wewe ni sawa ndugu yangu, sawa. Kweli mimi ni mgeni mazingira haya na nimeshapata taarifa. Kwa hiyo hapa nilipo ndo naelekea kwa nani? Kwa mjumbe.
Umetokea wapi?
Na sasa Kefu, ulidai kwamba unafuata maji. Nimekaa nimesubiri mfuata maji harudi. Mpaka nikaamua nichukue maji nioge, nibadilishe nguo nikaenda zangu kule kwa washikaji. Sasa mpaka yani ulifuata maji wapi?
Hamna kaka, nilikuwa nimeenda huko mwaloni kufuata maji. Nikakutana na rafiki yangu.
Ah, basi poa. Sasa ile Kefu kwa Odoyo kuna kwa mdogo sasa kweli nikaongea naye, unajua tena kesi yao haijaisha. Sasa sijui kanipisi tena kwa nini kanipigia simu kwamba niende. Sasa sasa ngoja niende kwanza nikamuone ana shida gani.
Kesi gani tena kaka, wakati mtu nilikutana naye?
Walikutana naye kaweje? Kwa gani?
Kutana naye akakana.
Akakataa kwamba
Alikana kabisa kwamba yeye hayajui hayo mambo. Tena akashangaa.
Mimi natokea sehemu moja ambayo inaitwa Nelza kama mnavyofahamu.
Ah, Neliza. Neliza ya wapi hiyo jamaa?
Nelza ambapo ilipo ni mkoa mmoja ambao kama unapopata Sumbawanga mnapopata.
Sumbawanga hapa napapata, nishawahi kupita hapo.
Ah, na wewe ushafika huko?
Nishawahi kupita hizo ni mitaa zangu, nipige nishawahi kupita hapo, naenda sehemu moja mbele mbele porini kule.
Okay, tuachane na hayo. Sasa ndugu yetu tunaelekea wapi?
Naelekea kwa mjumbe.
Kwa mjumbe. Jitahidi ufike, maana si kawaida yetu hapa sisi kwenye hichi kijiji chetu.
Hapa umesikia kwa nani yako, labda umekuja kwa nani yako huku kijijini kwetu.
Utaratibu hapo ukifika.
Huku.
Hapa Migongo.
Hapa kuna mzee mmoja mfika na ni maarufu sana. Na watu wa Mabuzima. Yaani mnafahamu.
Ah, shawapata
Hamna shida, sasa cha kufanya fanya hivi. Fika kwa mjumbe mara moja ukawasiliana naye, atakupa mwenendo tunavyoishi hapa vijana wa sababu unajua mtu anaweza kaja hapa kumshakia ni mwizi. Mambo mengi.
kabisa.
Ni kweli.
Unaona?
Kwa hili mnalozungumza siwapingi. Nadhani mko sawa. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye najifahamu, najielewa. Nimepita kwenye vijiji vingi. Kwa hiyo taasisi na taratibu waga zipo, siwapingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi haina shida, tunaona kwa wakati mwingine mambo yatakaa sawa.
Ndugu yangu jitahidi.
Fresh na tutazidi kufuatilia.
Kwa zingatia.
Naweza katia.
Sasa mimi nishangaa unaniambia eti nimeona hadi ushahidi.
Nimeona video.
Haya nenda ukawasikilize. Ili uwai uje uniambie tena umetokea kwa nini.
Hapo mimi ngoja niende. Lakini kama alikataa kwamba sio yeye, mimi ushahidi wa simu ninao kabisa, niliona ile video nionyesha kwenye simu. Labda kama kuna kesi nyingine tofauti na hiyo. Ninavyojua ni mimi aliyesakata. Maana Odui naye anavyomjua hawezi kukubali kitendo. Yule mama naye hawezi kukubali. Sasa ngoja nikawasikilize. Kuletea mwenyekiti mdogo wangu, sawa?
Haya poa, hao waishiwi mambo. Sasa kuta
Ndio maana mimi sitaki hata niwahi mapema. Wewe pia kwa dakika yako potelea mbali.
wewe, mimi namtaka wifi yangu.
Wewe na wiki yako.
Usiniambie.
Hodi hapa. Hodi. Haya, nauza samaki.
Samaki bro. Shilingi ngapi?
Samaki 5,000.
5,000 hii?
Tunaziona
Ah, mwanangu hapo
nyama kabisa.
Au punguza?
Haya, nipe
Zote. Okay. Hiyo utakuwa umenipiga mwanangu. Hata kwa kuniambia kuku.
Usijalie mwanaume aliye.
Una change? Utanipitishia kama ipo. Utanipitishia sawa?
Poa poa. Kwa hiyo
Yeah. Poa. Poa sasa.
Haya.
Safi vipi?
Poa. Tunachangia ile siku.
Namshukuru Mungu sijui wewe.
Ah, mimi naendelea vizuri, lakini tangia ile siku unanisaidia hapo sijakuona kabisa. Ulikuwa wapi?
Toka usiku ndugu yangu mimi bana. Kusema kweli na kuangalia sura yako inakuja.
Mimi ni yule uliyenisaidia mguu ile siku.
Oh, mambo mengi sana yanachanganya kichwa changu. Yaani mpaka unajikuta muda fulani kutembea inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo ulikuwa umeshanisahau tayari.
Yaani yes. Vipi hali yako?
Naendelea vizuri kabisa. Yaani tangia ile siku sikusikia maumivu yoyote.
Kweli. Basi poa, nyumbani wazima.
Wazima, ile nilikuangaza sana sikukuona kuanzia ile siku.
Ila umeniona.
Nimekuona leo ndio maana nikakukimbilia.
Huyu demu si ndio aliyesimamishwa na rafiki yangu?
Nataka nitoke pale. Naomba kwenda kwa lazima kujua.
Siwezi kujua nini.
Naomba kwenda wewe nataka kutoka nitarudi basi.
Mimi sina shida na wewe.
Shida gani tena?
Hela ya mahitaji.
Wewe ulikuwa wapi muda wote mpaka sasa hivi unakumbuka kuja kufika?
Umesahau, si nimeagiza kwa shemeji.
Nilikuagiza kwa shemeji?
Oh.
Saa ngapi nimekuagiza?
No. Ndio maana nasema wewe unajisahau sana. Usiku uliniambia kwamba niamkie kwa shemeji nikaamkia.
Lakini hiyo issue ya kutuma jana ilikuwa ni issue ya jana kabisa. Wewe ndio ukuja kuifanya leo.
Basi kwa nimesahau yote tisa. Nimekumisi mlango.
Sasa baweza kusiku kwa kabisa bwana. Hebu sasa hela iko kwenye meza hapo, mimi natoka. Nitarudi.
Basi wai.
Ukiona nimechelewa kama vipi?
Wewe wai.
Na huyo aliye naye ni nani? Hapo huyu jamaa anakaa ni mgeni. Maka huyu mtaa sijawahi kumuona kama. Ah, sema basi tu ile demo bwana mkubali ila basi. Sasa ngoja nikamwambie mshikaji nijue ni nani tumfuatilie huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa ni mgeni huyu mtaa.
Basi sawa.
Nilikuwa nataka sasa nikuulize kuhusu sasa uniambie majina yako. Maana ile siku uliniahidi utaniambia majina yako. Leo nataka uniambie.
Sio kama ningefanya kwa wakati mwingine labda ndio nikakueleza.
Ah. Nataka uniambie tu leo leo. Maana kukuona ni vigumu wewe ukipotea. Kazi sana I say. Kukupata maana nilikuangaza nikuone wapi? Huyu mtu anaishi wapi? Wewe mwenyewe mgeni humu. Niambie tu leo.
Basi poa. Mimi jina langu nitakueleza leo kwa sababu umelalamika. Na kama nimepotea kwa nini umeniona leo?
Leo ni bahati kukuona kwa kweli.
Basi usiwe na shaka, jina langu nitakueleza. Jina langu mimi naitwa Ali. Kwa hiyo sijui wewe unaitwa nani.
Mimi naitwa Kefren.
Oh. Basi sawa, na jina zuri nimelikubali.
Hata la kwako ni jina zuri.
Asante. Sijui ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea hivi.
Haya, tutaonana siku nyingine Mungu akipenda. Haina shida.
Nitakuona kweli?
Tutaonana, mbona umeniona leo?
Haya poa, kwa unaelekea wewe wapi?
Ah, mimi naelekea huku kuna mtu naenda kumuona mara moja.
Haya basi poa, mimi naenda.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Wadogo vipi? Nakuita usikii vipi? Mbona unachelewa kuitika? Nakuita usikii vipi? Mbona unachelewa kuitika?
Hapana ndugu. Ila sema tu bize wangu ndio umenifanya mimi sikuweze kusikia kama unaniita.
Dogo, mara nyingi nakuona, afu unaonekana mtaani humu wewe ni mgeni sana. Unaishi wapi na unatoka wapi?
Ni kweli mimi ni mgeni, sio kwamba mimi ni mwenyeji. Natokea huku chini, napandisha hapo juu mara moja. Ah, mimi sio mwenyeji sana, ila na kama wiki moja hivi tu nimeingia huko.
Sawa.
Sasa ndugu yangu samahani, lakini nilikuwa nimekupitiliza, ila kwa bahati nzuri umefanyaje? Umeniita. Nataka nikuulizie kwa mjumbe ni maeneo gani?
Sawa dogo, nimekuelewa. Mjumbe gani lakini unayemuulizia?
Mjumbe ambaye nakuulizia naye mjumbe wa nyumba 10.
Dogo, mbona sikuelewi? Hebu nyosha maelezo bana. Mjumbe gani unayemuulizia?
Ndugu yangu simfahamu kwa jina. Kwa hiyo sijui utanisaidiaje.
Sasa dogo, nisikilize. Nyosha na hii njia. Mkono wa kushoto utaona kabarabara kakunyosha kuelekea Isinde. Nyosha nako kabarabara moja kwa moja. Kwa mbele utaona kasilopo, ulizia hapo hapo ndio kwa mjumbe. Sawa?
Basi sawa, mimi ngoja nielekee. Asante sana kunielekeza.
Dogo, rudi rudi rudi.